Vigogo wa muungano wa Azimio la Umoja wakizidi kuibua masuala yenye uzito kuhusiana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amekashifu vikali hatua hiyo, huku akielezea haja ya viongozi wote kushirikiana kulihudumia taifa badala ya kuibua kumbukizi za uchaguzi uliopita.
Kura imekwisha, taasisi ya kura imeamua, tushikane kama wandugu, tujenge nchi yetu. And that is what it should be. So we salute everybody, na wale ambao wanataka kufufua makaburi ya kura iliyopita, tunawaambia muache wananchi wafanye kazi yao. Yale mastori tunasikia sasa, sijui nini ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kura ilikwisha, wakaamua, tukaenda kotini, koti ikaamua, tukasema tunakubali uamuzi ya koti, tunaheshimu na tuendelee.
Wetangula alikuwa akizungumza kwenye hafla ya harambee katika eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ambapo pia amewataka wabunge na viongozi wote kutoka jamii ya Mulembe kutojihusisha na masuala ya kisiasa na badala yake kutumia nafasi zao za uongozi kwa manufaa ya wakazi wa magharibi mwa Kenya.
Each one of you tufanye kazi. Now the agenda is mwananchi tutamuinua namna gani? Bei ya mbolea iteremuke, ukulima ilete faida, basari ipatikane, maji iletwe, barabara zijengwe. Na hiyo ahadi yote tulikuwa nayo mimi na Musalia tukisema this is going to be our agenda, it is going to happen. Mnakumbuka serikali ya Uhuru ya miaka 10 tumekuwa na waziri mungapi? Mmoja peke yake, ule Eugene Wamalwa. Sasa tuko na mawaziri 1. Ile sasa tunataka ni watu wa chini. Wakichukua watu kwa army tunapeleka wangapi? Wakichukua walimu tuna recruit wangapi? Wakichukua madaktari tunachukua wangapi? Wakichukua polisi tunapeleka wangapi? Na hii ni kazi tutafanya na hao wabunge wetu.
Viongozi wengine walioandamana na Wetangula akiwemo naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula na mbunge wa Sirisia John Waluke wameshabikia uwepo wa jamii ya Mulembe katika nafasi za juu serikalini, huku wakiahidi kuunga mkono sera za serikali ya kitaifa kwa manufaa ya wananchi.
Mimi nafurahia hii serikali hata kama niko kwa chama kingine, Wetangula ako ndani. Nafurahia kwa vile Musalia yuko ndani. Nafurahia kwa vile na Mwamba ako ndani. Nafurahia kwa vile Nakhumicha ako ndani. Sasa tutapingana tuseme ati nini na hawa wako? Hawa ndio serikali yetu. Na serikali hii sisi tuko ndani yake kamili kabisa.
Serikali ina arms ngapi? Tatu. Executive led by the president. Judiciary led by Chief Justice. Alafu ya mwisho legislature na mdosi led by the speaker. Unajua Waluhya ubaya yenu hamjui mna uongozi.
Arnold Adidi, Runinga ya Shahidi.